Mwalimu mmoja katika shule moja ambaye niliwahi kumsikiliza na kumwangalia jinsi alivyokuwa makini sana kufundisha wanafunzi, na utakumbuka kipindi cha nyuma ama ukifuatilia video zangu nilifundisha juu ya mwalimu bora na jinsi ya kuwa mwalimu bora. Huyu mwalimu aliweza kuona uwezo uliokuwa ndani ya mwanafunzi wake, na kwa sababu hiyo yule mwanafunzi yeye hakuwa anajifahamu kama ana uwezo ule, alikuwa anajiogopa, anaangalia wengine wanafanya nini na visingizio kadha wa kadha. Sasa siku moja akamwita yule mwanafunzi, akampeleka nyumbani kwake, akamwonyesha sehemu imeandikwa, alikuwa ameandika nukuu fulani ya mtu mmoja ambaye aliwahi kuisema, ambaye jina lake limehifadhiwa. Hiyo nukuu ilisema hivi kwa maneno ya Kiingereza, anasema kwamba alipomwambia angalia na usome kwa sauti, alianza kusoma hivi: Our deepest fear is not that we are inadequate. Our deepest fear is that we are powerful beyond measure. We ask ourselves, who am I to be brilliant, gorgeous, talented, and fabulous? Actually, who are you not to be? We were born to make manifest the glory of God that is within us. And as we let our own light shine, we unconsciously give other people permission to do the same. Kwa lugha ya Kiswahili inasema hivi: uoga wetu mkubwa sio kwamba hatuna uwezo. Uoga wetu mkubwa ni kwamba tuna uwezo ama tuna nguvu kuliko kawaida, yaani kuliko vipimo vya kawaida vinavyoweza kupima uwezo wetu. Tunajiuliza sisi wenyewe, mimi ni nani hata niwe na akili sana, niwe na uwezo wa kufikiri sana, niwe na kipaji kikubwa sana? Lakini wewe ni nani hata usiwe? Tumezaliwa kuthibitisha ufalme ama utukufu wa Mungu ulioko ndani yetu, na tunaporuhusu mwanga wetu utoke ama uangaze, vivyo hivyo pasipo kujua, tunaruhusu watu wengine pia waweze kufanya vivyo hivyo. Hapa nazungumza ya kwamba uoga sio kwamba ni kwa ajili ya wengine, yaani kwamba wewe mwanadamu ama mimi mwanadamu ama sisi wanadamu hatuna uoga kwa sababu tunawaogopa watu. Yaani hatuogopi watu. Wewe haumwogopi mtu ama huogopi kitu chochote, hauogopi mnyama, hauogopi chochote, isipokuwa uoga mkubwa ambao sisi tunao ni ule uwezo wetu ulioko ndani yetu, ni kwamba ni mkubwa kiasi ambacho unatuogopesha wenyewe. Jaribu kufikiri sana, utakuja kugundua ipo mahali ambapo ulitakiwa kufanya kitu lakini ukasita kukifanya kwa hofu kwamba watanionaje. Lakini kiuhalisia sio kwamba uliwaogopa wao watakuonaje. Kiuhalisia uliogopa uwezo wako unaweza kuleta athari kiasi gani pale ambapo utaruhusu ufanyike ama uutumie wakati ule. Kwa usiogope watu, ama dhamira ya uoga sio kuogopa watu. Dhamira ya uoga ni sisi wenyewe tunajiogopa. Na hata mtu anapotaka kukuteka wewe hakuogopeshi ili umuogope, hapana, bali anajenga hofu ambayo utajiogopa mwenyewe. Utaona ule uwezo ulionao ndani yako ni mdogo sana, lakini kiuhalisia ule uwezo ambao ulioko ndani yako ni mkubwa hata kuliko ule ambao anakuogopesha.
Kwa tunaogopa uwezo ambao uko ndani yetu na sio kwamba tunawaogopa watu. Na ndiyo maana moja ya vitu ambavyo huwa vinaweza vikadhaifisha ule uwezo ulioko ndani yetu na kufikia hali ya kuwa na uoga, mojawapo ya kitu kikubwa sana ni kuwa na visingizio. Atanionaje? Itakuwaje? Unashindwa kusema, unashindwa kufanya kwa sababu unaogopa jamii itakuonaje, unaogopa watu watakuonaje, unaogopa wazazi watakuonaje, unaogopa familia, unaogopa viongozi watakuonaje. Ili hali ukiangalia kile kitu ambacho unataka kukifanya kina athari chanya kwenye mazingira ambayo anaishi. Ni ule ule uwezo wetu ulioko ndani yetu na ukuu wake wa ule uwezo ndio unaotufanya sisi kuwa waoga. Hivi ulishawahi kugundua hata mtu anaweza akawa ni mwizi, lakini yeye sio mwizi, isipokuwa amezidiwa na uwezo ulioko ndani yake kiasi kwamba ameshindwa kucontrol, ameshindwa kuuhimili na kuuelekeza katika impact ambayo ni chanya kwenye maisha ya watu. Moja ya story nzuri sana ni bwana mmoja anaitwa Caryl Chessman. Caryl Chessman ni Marekani ambaye alikamatwa akafungwa gerezani miaka 40 kabla ya umauti kumfika, ambapo alinyongwa. Lakini si kwamba tu alifungwa kwa sababu za kawaida, alionekana kuwa anajihusisha na wizi na baadaye akawa jambazi, lakini watu hawakuuliza kwa nini huyu ni jambazi ama kwa nini wewe unakuwa ni mwizi. Wamekuja kuligundua muda umeshaenda na tayari wameshafanya mambo yao ambao wao waliona yanafaa kama sheria za nchi zinaporuhusu, kwa sababu alisababisha madhara makubwa sana. Kumbuka tu huyu mtoto ama huyu mtu alianza kuwa mwizi akiwa na miaka 8 tu. Kilichopelekea yeye akawa ni mwizi ni kwa sababu ya kuhudumia wazazi wake. Wazazi wake hawakuwa na uwezo. Mama yake ambaye alipata ajali akaparalyze mwili mzima, yaani ukapooza mwili mzima, akawa hawezi kunyanyuka, ni wa kulala tu. Baba yake ambaye alikuwa na kazi ndogo ndogo, pesa iliisha kwa kumhudumia mama yake, na hivyo akawa hana uwezo na akawa kama amekata tamaa, akawa haendi kazini popote pale. Huyu mtoto sasa ambaye yeye alikuwa ni mdogo akapata akili ya kuiba na kumletea chakula mama yake ili familia ile wala wasije akafa njaa. Lakini jamii haikuelewa kwamba huyu mtoto kwa nini anaiba ama kwa nini ni mwizi. Badala yake ilimhukumu tu kwa tabia ya wizi na sio kwa sababu kwa nini anaiba. Sasa huyu mtoto aliona kisingizio kwamba ni wazazi, lakini kiuhalisia alikuwa nao uwezo mkubwa wa kuweza kujipambania, na walikuja kugundua kwamba huyu mtoto alikuwa na uwezo mkubwa wa uandishi, sababu aliandika vitabu akiwa gerezani kule kule, vitabu ambavyo viliyofanya jamii ishawishike kwenda kumtetea atolewe nje, lakini bado serikali haikuweza kusikiliza ni nini wananchi wanakisema. Sasa unaweza ukaona uwezo uliokuwa ndani yake ulikuwa unamsumbua na unamkereketa. Anajiuliza, uwezo nitaweza, kitu ambacho nimekibeba nitaweza kukifanyia kazi kwenye maisha haya ama ndo kimeshapotea kwa sababu wazazi wangu hawana uwezo, mimi sina uwezo, bora nifanyeje? Niibe. Lakini kiuhalisia hakutakiwa kuhukumiwa kama mwizi, bali ilitakiwa ifanyike assessment ama uchunguzi wa kina kujua kwa nini mwizi, na baadaye wana saikolojia na watu ambao wanaweza wakaelewa namna ya kumuongoza mtu ambaye anakuwa katika changamoto fulani aweze kuacha ile changamoto na kuingia katika ule uwezo wake halisi na kuutambua na kuweza kuishi. Kwa kisingizio, yeye alisingizia, lakini sio kwamba alikuwa tu na hicho, bali uwezo aliokuwa nao ulikuwa unamsumbua na kumkereketa kwamba ni kitu gani hasa afanye kwa wakati huu. Sio huyo tu, wako watu wengi. Yupo Adolf Hitler ambaye alikuwa ni mtawala wa taifa la Ujerumani ambaye alisababisha madhara makubwa sana hadi vita ya pili ya ulimwengu ikatokea. Kilichokuwa kinasumbua ndani yake haikuwa kuleta vita, bali ilikuwa ni ule uwezo wa kiushawishi ulimzidi nguvu kiasi kwamba akapelekea kuwa akaona nina uwezo wa kushawishi sasa ulimwengu, akapigana na akafanikiwa kufanya vile. Lakini sio kwamba Kile kilichokuwa ndani yake hakikuwa kidogo kiasi kile, yaani hakikuwa na sababu ya kuleta madhara kama hayo, bali uwezo aliokuwa nao ulimzidi. Kumbe wakati mwingine kwenye maisha yetu tunazidiwa ule uwezo tulionao. Sasa jiulize wewe, uwezo ulionao inaweza kawa ni uwezo wa kufundisha, inaweza kawa ni uwezo wa kutibu, inaweza kawa ni uwezo wa kujenga hoja, inaweza kawa ni uwezo wa kuvumbua vitu, inaweza kawa ni uwezo wa kutengeneza vitu ambavyo vina sayansi ya hali ya juu. Je, unaweza kuhimili ule uwezo na kufuata misingi usije ukaharibikiwa na ukaanguka? Mwenzetu na rafiki yetu Yesu, yeye aliweza kuhimili ule uwezo aliokuwa nao ndani yake. Ndiyo maana hadi leo tunamkumbuka na tunakumbuka kile ambacho amekifanya. Haijalishi wewe ni unamwamini Yesu ama unaamini uwepo wa Yesu ama hauamini uwepo wa Mungu, lakini kitu ambacho cha kujifunza ni kwamba Yesu yeye aliweza kuhimili ule uwezo uliokuwa ndani yake. Lakini leo hii sisi tunazidiwa na uwezo ulioko ndani yetu na kujikuta tunafanya hata vile vitu ambavyo havistahili, lengo tu na sisi tuonekane tumefanya kitu. Lakini ukienda ndani zaidi ni unaogopa ule uwezo wako ulioko ndani yako. Kwa hiyo unakufanya unashindwa kufanya kile ambacho ulitaka kufanya. Moja ya sababu ya pili, ukiacha ile sababu ya kwanza ambayo inafanya kudhaifisha uwezo wetu, ni kuiga maisha. Kuiga. Natolea mfano mzuri sana wa mke wa Bruce Lee, anaitwa Linda Lee. Mume wake ambaye ni Bruce Lee alifariki akiwa na miaka 32, akamwachia watoto wawili, wa kike na wa kiume. Sasa mmoja ya watoto wa Bruce Lee ameandika kitabu kimeandikwa Be Water My Friend. Be Water My Friend ilikuwa ni falsafa ya Bruce Lee kwenye maisha yake. Sasa katika utangulizi wa kile kitabu cha Be Water My Friend anasema kwamba mama yao Linda Lee aliwafundisha watoto kutokujitambulisha kwa jina la baba yao ambao ni Bruce Lee. Aliwaambia, waacheni ulimwengu utambue ya kuwa ni ninyi wenyewe. Manake msiishi falsafa ya baba yenu ama msifate maisha ya baba yenu. Waacheni ulimwengu watambue kwamba ninyi ni akina nani na mmekuja kufanya nini hapa duniani. Kuiga. Alikuwa anazuia wasio wanaiga. Katika ulimwengu wa leo watu wanaiga pia, ama wanafata maisha ya watu, wanashindwa kuishi maisha yao na kuanza kuishi maisha ya watu. Nini nafundisha hapa? Ni nini ambacho nakukumbusha hapa? Kwa sababu sikufundishi, actually nakukumbusha ya kwamba kitu ambacho tunakiogopa sio watu wanaotuzunguka, sio mazingira yanayotuzunguka, sio ndugu zetu, sio wazazi wetu, sio rafiki zetu, sio viongozi wetu, sio waajiri wetu, na si yeyote, isipokuwa tunachokiogopa kikubwa ni ule uwezo ulioko ndani yetu. Ni mkubwa kiasi ambacho unatufanya sisi tuwe waoga na kuogopa. Lakini ukikaa ukifikiri kwa utulivu na ukajua uwezo wako jinsi ya kuweza kuenenda nao, hautaogopa kitu. Badala yake utakuwa halisi kwenye maisha yako. Ndiyo kule kuwa mkweli, kuwa mtii, kuwa mwenye upendo, mnyenyekevu katika nyakati sahihi na mazingira sahihi. Na hii ni shule ya maisha.